Gospel Flavor.
Anipe, oh nipe, anipe.
Gospel Flavor.
When Jesus says yes, nobody can say no. When Jesus says yes, nobody can say no. Hey, yeah.
Gospel Flavor.
I know who I am. I'm working in power. I work in miracles. I live a life of favor. For I know who I am.
Na mtazamaji, karibu tena katika sehemu nyingine ya kipindi cha Gospel Flavor ambapo tunakuwa na mgeni. Na siku ya leo nimekuandalia zawadi nzuri sana, na kama unataka kuiona zawadi hiyo na kuitambua zawadi hiyo, usiondoke mbali na TV yako. Karibu.
Mlimani TV.
Asante sana Joshua Lugendo. Mtazamaji ana hamu ya kufahamu historia ya Joshua Lugendo, ambapo watu wengi sana wanamfahamu kwa jina la Makerubi. Labda unaweza ukatupa historia kidogo, Joshua Lugendo ametokea wapi, historia yake ya maisha yake mpaka kufikia kuwa mtumishi wa Mungu mkubwa anayefahamika na anayemtumikia Mungu kwa njia za uimbaji.
Joshua Lugendo ni mtoto wa familia ya watoto 16. Ni mtoto wa tano. Sasa kihistoria alikuwa kwanza ni mtu wa aibu, ni mtu ambaye kujichanganya na watu hawezi. Lakini ilipofika mwaka 2002 akachange. Unajua katika hatua ya ukuaji wa mtu anabadilika. Kwa hiyo akachange, akaanza kukutanika na watu, kuongea na watu, kupiga story na watoto wenzie na hivi na vile. Ndipo kilipoanza kuzaliwa kile kipaji cha kuimba taratibu taratibu. Na amedumu kwenye uimbaji kwenye Sunday school miaka mingi kidogo. Lakini pia kuanzia mwaka 2005 akajiunga na kwaya, akadumu kwa miaka 10 kwenye kwaya. Baada hapo kutoka hapo akaamua kuwa mwimbaji tu mwenyewe peke yake binafsi. Kanaimba tu kusifu na kuabudu, lakini pia alikuwa anafundisha timu nyingine za kusifu na kuabudu mpaka alipofikia sasa hivi. Yeah.
Amen. Asante sana. Na kwa watu wanavyokufahamu kwa jina la Makerubi, na unaweza ukatuelezea kwamba hilo jina limetokea wapi? Maana tunafahamu kwamba una wimbo unaoitwa Maserafi na Makerubi.
Makerubi ni wimbo wa kwangu wa kwanza. Mungu alinipatia kama zawadi. Ilikuwa mwaka 2018. Nilikuwa kwenye maombi mlimani, sehemu moja huko porini kidogo. Nikawa namsihi Mungu kwa habari ya kwamba anipe kitu changu cha kwangu original. Kwa sababu nilishakuwa sana backup wa wasanii wakubwa ambao wameibuka leo, ambao wanafanya sana sasa hivi tunawasikia, mfano kaka yangu Paul Clement, mfano akina wengi wengi tu. Kwa hiyo nikamsihi Mungu anipe kitu changu special. Aliponipa ndo akanipatia huo wimbo wa Makerubi Maserafi. Kwa hiyo Makerubi ni wimbo wangu wa kwanza kabisa. Yeah.
Unaweza ukatupa kidogo huo wimbo unaimbaje?
Okay, sawa. Makerubi maserafi wanaimba haleluya, oh haleluya, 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 amen.
Wanaimba haleluya, oh haleluya, haleluya, amen.
Yeah.
Na mtazamaji, huu ndo wimbo wa Makerubi Maserafi. Popote ulipousikia ni wimbo unatambuliwa au ni wimbo ambaye anaumiliki wa wimbo ni Joshua Lugendo, kama ulivyosikia namna alivyoweza kupata mpaka akatambulika kwa jina la Makerubi na Maserafi. Naam, Joshua, tunarudi tena kwako.
Ndio.
Ni kwa namna gani ambapo na ambavyo familia yako au watu wako wa karibu wameweza kukusupport kutoka katika muziki wa Injili?
Namshukuru Mungu wananisupport kwa maana ya kuniombea, kunisaidia ninaposhindwa mahali wananisaidia, wananipush. Hasa familia yangu wao wananisaidia hiyo sana. Hasa mama yangu mzazi ambaye yuko hai leo. Kwa hiyo ndo ambaye ananisaidia na ananipush nikipitia mahali pagumu ananiambia songa mbele, usikate tamaa. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili yake.
Ndio.
Amen.
Amen.
Na vile vile sasa tumeshatambua kwamba una wimbo wa Makerubi na Maserafi. Je, una nyimbo nyingine ambazo unaimba ambazo labda ni za kwako au zimeshatoka au bado zipo studio au umeshaziandika tayari?
Nina album nzima ambayo nategemea kuwa natoa nyimbo moja moja. Lakini pia natarajia kabla mwaka huu haujaisha nitaitambulisha hiyo album.
Amen.
Ndio nitaitambulisha hiyo album. Kwa hiyo nafikiri tutegemee vitu vizuri vikubwa zaidi ya Makerubi.
Amen.
Ndio.
Na je, ni nini chanzo cha nyimbo zako? Maana watu wengi, kila mtu ana namna yake ambavyo anapata ufunuo juu ya wimbo wake ambao anauimba. Je, wewe chanzo cha nyimbo zako ni nini?
Mimi namshukuru Mungu nilipata neema ya kuelewa kwenye kumuomba Mungu, kumsikiliza Roho Mtakatifu na kusoma sana neno la Mungu. Hiko ndo chanzo cha nyimbo zangu nyingi sana. Na sometimes unaweza kukuta madhabahuni mtumishi anahubiri, ni pale pale naletewa nyimbo. Naweza nikaandika au nikatoka nje ya kanisa nikarekodi kwa kutumia simu yangu nyimbo ambayo nimeisikia. Then baadaye ndo nakaa sasa naanza kuipangilia hapo kipi kianze, kipi kifanyeje, huku lakini bado nikiwa namsikiza Roho Mtakatifu. Ndivyo ninavyofanya. Ndicho chanzo cha nyimbo zangu.
Mlimani TV.
Kama tunavyofahamu wimbo wa Makerubi, tunataka kufahamu historia kidogo kutoka historia ya maandalizi ya wimbo wa Makerubi na Maserafi. Ilikuwa kuwaje? Maana nadhani ilianza kwanza kutoka audio, baadaye tukakaa kidogo tukaona video, baadaye tena ikaja kutoka tena video nyingine. Kulitokea nini mpaka kukawa kuna hivyo vitu
Cha kwanza, siku ya kwanza tu kwenda kurekodi nyimbo ya Makerubi ilikuwa ni hatari.
mbalimbali?
Sababu kwanza nilienda kurekodi usiku na producer wangu alikuwa yani alinipokea, lakini sasa shida ilikuwa moja kwenye namna ya kuwasilisha kile ambacho mimi nilichonacho na namna yeye ambavyo anapokea. Kulikuwa kuna mkanganyiko mkubwa sana. Ilifika mahali mpaka tukagombana kabisa, nikataka kuacha kazi. Na wakati huo ndo siku ilikuwa pekee, kesho yake nasafiri naenda kwenye huduma mahali. Kwa hiyo ilinibidi niifanye tu hiyo nyimbo hivyo hivyo tu, yani sikuwa na namna nyingine ya kufanya. Isipokuwa tuligombana yani kabisa, tukutaka hata kufanya kazi. Lakini baadaye nika cool down producer, tukaanza tena upya. Kwa hiyo nikaurekodi ule wimbo kwa upya. Kwa hiyo namshukuru Mungu, hiyo ndo changamoto ya kwanza ambayo sitakuja kusahau.
Na video maana ilianza kutoka video ya kwanza kabisa ni kama ulikuwa kanisani, alafu baadaye tena tukaja tukaona video official tena imetoka nyingine.
Ya ile video ya kanisani haikuwa na changamoto, isipokuwa ndo mara ya kwanza na present ile nyimbo kanisani na watu ndo mara ya kwanza wanaipokea. Kwa hiyo ilikuwa sio changamoto sana kwa namna ambavyo watu walikuwa wanapokea. Namshukuru Mungu, ilikuwa ni rahisi kusikika, ni rahisi mtu kuimba kwa haraka na kuipokea. Kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa ameachilia mafuta yake, kwa hiyo ilikuwa ni rahisi. Video ya pili, changamoto ilikuwa kwanza tulifanya video hapa hapa Dar es Salaam, mafaili yakaliwa na virus wakati tunasubiri kumalizia, yakaliwa na virus. Jambo la pili, tukabidi tuende turekodi mkoani. Sasa tuliporekodi mkoani ndo tokeo yake imetokea hili sasa. Kwa hiyo nachomshukuru Mungu ni kwamba angalau hata ile imetoka. Lakini changamoto ilikuwa ni kubwa sana.
Na hiyo ni kwa upande wa ile video ya pili ya ambayo video inapatikana YouTube.
Ya kwa upande wa video ya pili. Ya video inapatikana YouTube. Zote zinapatikana YouTube.
Okay.
Ndio.
Mtazamaji anaweza akapita pale akaangalia ile video kwa kupitia YouTube channel yako au
Ndio. Ya, unaandika tu, unaingia tu YouTube, unaandika Joshua Lugendo, nyimbo zinakuja tu pale. Ukishaandika tu Joshua Lugendo, haji mwingine, ni mimi tu. Itakuja tu pale na list yangu ya nyimbo zote ambazo zilizopo.
Mlimani TV.
Na asante sana Joshua. Sasa mtazamaji angependa kufahamu, hata mimi pia ninatamani kufahamu Joshua Lugendo, unajionaje wewe kama wewe? Unajichukuliaje baada ya miaka kadhaa, labda baada ya miaka 5 ijayo?
Kwa kweli namshukuru Mungu.
Mm.
Picha ya mbele nilishaanza kuiona tangu nikiwa nyuma.
Mm.
Ndani yangu ninasikia kabisa nitakuja kuhudumia watu wengi tofauti ninavyohudumia sasa hivi.
Mm.
Kwa maana ninamaanisha kuna picha fulani ilikuja kama ndoto nikiwa nimesimama kwenye mkutano, nikiwa nahudumia watu, mkutano mkubwa sana wa watu maelfu kwa maelfu, nikiwa nahudumia watu.
Mm.
Kwa hiyo sijioni kwa namna ya udogo, najiona kwa namna ya ukubwa. Na siku zote ninachokiangalia sana sana ni kunyenyekea sana ili Mungu aniinue. Yes, ndicho ambacho ninachokitazama sana, wala sio kitu kingine. Ndio.
Naam, silaha yako kubwa ni kunyenyekea.
Kunyenyekea.
Kunyenyekea. Mtazamaji, silaha ya Joshua ni kunyenyekea. Na je, wewe silaha yako ni nini katika huduma na karama mbalimbali ambazo Mungu ameweka ndani yako? Sasa Joshua, unamwahidi nini mtazamaji kwamba mwaka huu atapokea tena wimbo mwingine, atapokea tena kitu kingine, au tumekaa tunamsubiri Joshua? Tumebarikiwa sana na wimbo wa Makerubi, lakini pia tunatamani kusikia nyimbo nyingine mbalimbali kutoka kwa Joshua Lugendo. Unatuahidi nini?
Mimi naomba niahidi kitu. Kuna wimbo ambao nautengeneza ambao utatoka baada.
Mm.
Kwa tumeanza na Makerubi, utafuata wenyewe wa pili.
Mm. Mm-hmm.
Hatutakaa kimya.
Mm.
Mwaka huu utakuwa kidogo mwaka wa mambo yatakuwa mambo yatakuwa moto.
Mm. Moto.
Kwa hiyo watu wategemee kitu kizuri, wategemee mambo makubwa, and ninachokiona ni vitu vikubwa zaidi ambavyo vinakuja ndani yangu na vinafanyika, vitaendelea kufanyika na vitakuwa vikubwa zaidi.
Mm.
Ndio.
Na je, utautoa katika njia ya live recording au ni utautoa tu kawaida?
Nitatoa kwanza kawaida, alafu baada ya hapo nitakuwa na tour, church tour. Nitakuwa napita makanisani kwa ajili ya kufanya hizo ibada, na ibada nyingi zitakuwa ni za vijana, kutembelea watoto yatima.
Mm. Mm.
Lakini pia ya mwisho ambayo ni kubwa kwa mwaka huu itakuwa ni kufanya live recording kama Mungu ataachilia kibali chake.
Mm-hmm.
Amen.
Na hayo maono ya kwamba ya kufanya ibada za kuzunguka kwenye makanisa umeyapata wapi?
Ndio.
Maana sio watu wengi wanaopenda kufanya hivyo. Watu wanasubiria kualikwa kwenye makanisa, labda aitwe, tunakuomba uje sehemu fulani ndo ataenda. Wewe umelekaje hilo? Utachagua makanisa fulani fulani ya kwenda au ni makanisa yote utakayohudhuria?
Mimi kwa sababu tunaomba kibali kutoka kwa Mungu, nitamwomba Mungu kibali anipatie neema ya kutembea kwenye makanisa.
Mm.
Sina uwezo wa kuchagua mwenyewe kwa sababu mara nyingi tunaweza tukachagua, lakini ukachagua alafu ukakataliwa.
Mm.
Maana yake unatakiwa kumsihi Roho Mtakatifu akupe mahali sahihi na muda sahihi wa kwenda kufanya hiyo ibada. Kwa hiyo maono haya ya kwamba nitaenda church tour, maana yake ninachokitamani sio wanitambue mimi.
Mm.
Shida yangu ni kuachilia kile kitu cha ibada ambacho Mungu ameweka ndani yangu. Kwa sababu ninachokijua, sijapewa kitu cha ibada kwa sababu kwa ajili yangu tu, ni kwa ajili ya watu wote.
Mm.
Maanake kama ni kwa ajili ya watu wote, nachokitamani watu wote wapate kile kitu ambacho kilicho ndani yangu nilichopewa kama zawadi, basi na wao niwapatie, waone kwamba okay, Mungu anaabudiwa hivi, Mungu anasifiwa hivi, huyu Mungu ni mkuu kiasi gani, wamuelewe huyu Mungu ambaye tunamwabudu kila siku, waelewe nini ambacho tunachokifanya kila siku, kwa sababu ya kile kitu ambacho ameweka ndani yetu cha ibada.
Mm.
Ndicho ambacho nachokitamani kikubwa, wala sio kitu kingine.
Mlimani TV.
Mtazamaji, natumaini umebarikiwa sana na wimbo huo wa Nimesamehewa kutoka kwa mwimbaji wa muziki wa Injili Paul Clement, kama ulivyochaguliwa na mtumishi wa Mungu Joshua Lugendo. Na sasa tunarudi tena kwako Joshua Lugendo.
Yeah.
Ni wito gani unao kwa mtazamaji anayekutazama sasa hivi, ukizingatia kwa misingi ya huduma ambazo unazifanya? Je, unamshauri nini mtazamaji au una neno gani la kumwambia mtazamaji?
Okay, na mshauri au namwambia neno hili, Mungu ni kila kitu kwenye maisha yetu.
Mm.
No matter what happened kwenye maisha yako, nini kimetokea nyuma, nini kimetokea sasa hivi, mtegemee Mungu kwa kila kitu.
Mm.
Mungu hajawahi kubadilika. Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele. Sasa ukimtegemea Mungu, kuna vitu vikubwa sana utaviona vingi. Hata kama unapitia changamoto gani, lakini Mungu kuna mahali anakuvusha.
Mm.
Kwa sababu anachokijua unamtegemea. Maanake sasa tunaposema kumtegemea, mimi nime experience kumtegemea Mungu kwa kila jambo. Na nimeona kwamba Mungu huwa anafanya vitu vikubwa zaidi. Imani yako iweke kwa Mungu. Imani yako usikubali ishuke, kubali iendelee kupanda kwa sababu tu ya kumwamini Mungu. Hata kama jaribu gani litokee kwenye maisha yako, mtazame Mungu, mwangalie Mungu. Mungu ndo mwenye majibu ya kila mtu. Mungu ndiye ambaye anaruhusu jaribu kwa mtu na anajua mlango gani unaweza kwenda kutokea. Kwa hiyo manake ninaposema muamini Mungu au msikilize Mungu, imani yako iweke kwa Mungu, nime experience na ninafahamu faida ya kumtumikia Mungu na faida ya kumsikiliza Mungu na faida ya kumtegemea Mungu. Kwa hiyo nikusihi ndugu mtazamaji, mtegemee sana Mungu. Mungu ndiye kila kitu na ndiye chanzo cha uhai wa kwetu.
Amen. Amen. Mtazamaji, huo ndo wito wa Joshua Lugendo kwako kwamba tumtegemee Mungu, tusijali chochote. Mungu ndo kila kitu, ndo msaada wetu, ndio nguvu yetu. Na swali la mwisho kwako Joshua. Je, Joshua ni anajishughulisha tu na huduma? Maana kuna kijana au kuna mtu amekaa mahali anasema ninatamani kuwa kama Joshua Lugendo, natamani nimtumikie Mungu katika kwa njia ya uimbaji, nataka kuwa kama Joshua. Je, Joshua anafanya tu hii kazi ya uimbaji au pia anafanya shughuli nyingine nje na huduma yake ya uimbaji?
Joshua ni mfanyabiashara, anafanya biashara ya vitu vingi. Anapenda kufanya kazi. Joshua hategemei huduma kama chanzo cha kipato. Ana biashara ambayo ni chanzo cha kipato. Na yote anafanya kwa sababu Biblia imeweka wazi, asiyetaka kufanya kazi na asile. Sote tunafanya kazi ya Mungu, lakini ukifanya kazi nyingine ya ziada itakusaidia kufanya kwenda studio, kulipa studio. Huwezi kwenda studio ukaanza kunena kwa lugha, yeye lika la mashata, nataka kurekodi. Hiyo sio sawa. Maanake kwamba lazima ufanye kazi ili ile pesa unayoipata ndio ikusaidie kwenda kulipa studio urekodi. Lakini pia ninafanya kazi kwa sababu ninajua nina familia nyuma ambayo inanitegemea, mama yangu ananitegemea, manake lazima niwafidi, lazima wapate chakula. Mimi ni mtumishi wa Mungu ambaye nafanya kazi na namtumikia Mungu.
Amen.
Amen.
Swali la mwisho kabisa kabisa kabisa. Kuna wimbi kubwa sasa hivi la watu wanaojiingiza kwenye muziki wa Injili kwa ajili, mtu anasema ninataka kutoka. Ninataka kutoka, kwa hiyo nitafanyaje? Lazima niingie kwenye muziki wa Injili kwa sababu hauna gharama, hauna nini. Mimi nitaenda nitaimba kule, lakini mimi ninachotaka ni nijulikane, niwe famous na nipate yani ile heshima mtaani. Je, unamshauri nini mtu kama huyo? Je, ni kweli watu wote ambao wanaofanya huduma kama ya uimbaji kama wewe wapo kwa ajili ya sababu hiyo, au ni nini ushauri wako kwa?
Mimi nimshauri kitu au niwashauri kitu. Kumtumikia Mungu ni kujisacrifice. It's not just easy kwamba tunaweza kumtumikia Mungu. Hakuna mwanadamu yoyote aliyeumbwa chini ya hili jua kwamba ana uwezo wake na nguvu zake mwenyewe kumtumikia Mungu. Mungu huwa anachagua watu wa kumtumikia. Japo vitu vyote ni watumishi wa Mungu. Vitu vyote ni watumishi wa Mungu. Na vyote vinamwabudu Mungu. Na vyote vinamsifu Mungu. Sawa. Kwa hiyo yule ambaye mwenye kiu ya kwamba nataka nitoke kwa sababu tu niende nikafanye injili, lazima ajikane kwanza, abebe msalaba wake. Aamue kubeba msalaba wake kwanza. Akitambua maana ya kubeba msalaba, maanake ataelewa anakuelekea ni wapi. Kutoka kwenye gospel inaweza ikawa ni rahisi, lakini kunahitaji kusimama sana, kunahitaji kunyenyekea sana, kunahitaji kufundishwa kuelewa neno la Mungu, ulielewe vizuri ili unayemtumikia ujue kwamba ninamtumikia huyu ni Mungu wa aina gani. Kwa hiyo ni wasii na niwaombe, ukitaka kuja kwenye gospel kwa sababu unataka kutoka, hebu badilisha mawazo. Hebu njoo, tafuta sana kuokoa roho za watu kuliko kutaka kutoka we mwenyewe uonekane. Tafuta sana kuponya mioyo ya watu. Tafuta sana kukubali wewe utumiwe kuwa chombo cha kuwasilisha ujumbe kwa watu, watu wapone, watu vilema watembee, viziwi wasikie, vipofu waone. Kubali Kuwa chanzo, kubali kuwa njia ya Mungu kukutumia ili watu wengine wabarikiwe, watu wengine wafanye nini? Wainuliwe, watu wengine watiwe moyo. Ukikubali hilo, kuna mahali unaenda pazuri.
Mlimani TV.
Ndivyo anavyomalizia kwa siku ya leo. Nikushukuru sana Joshua Lugendo kwa kuwa pamoja nasi. Mungu akubariki sana.
Barikiwe sana. Amen.
Tunakutakia huduma njema na pia malengo yako leo katika mwaka huu yakapata kwenda kutimia.
Amen. Amen.
Mtazamaji, na hivi ndivyo tunavyohitimisha. Nikukumbushe ulikuwa nami Neema Mlai. Na pia sikuwa peke yangu, nilikuwa na mgeni wetu mwimbaji wa muziki wa Injili Joshua Lugendo, ambapo nyimbo zake zinapatikana katika channel ya YouTube inayojulikana kwa jina la Joshua Lugendo kama sikosei.
Yes.
Ukienda ukaandika pale jina lake litatokea pale, ataonekana kwamba Joshua Lugendo, na zitakuja nyimbo zake pamoja na ibada mbalimbali ambazo ameshawahi kuzifanya kwenye makanisa tofauti tofauti.
Mlimani TV.
Na mtazamaji, na huyo ndiye aliyekuwa mgeni wetu wa siku ya leo. Kama ulivyomuona, natumai umebarikiwa sana na umepata cha kujifunza kutokana na mgeni wetu wa siku ya leo.
Gospel Flavor.
Nipe, oh nipe, nipe.
Gospel Flavor.
When Jesus says yes, nobody can say no. When Jesus says yes, nobody can say no.
Gospel Flavor.
I know who I am. I'm walking in